Az-Zukhruf. Mwenyezi Mungu huzifanya nafsi kuwa tawafi wakati wa mauti wake. Hii ndio tafsiri ya Mwenyezi Mungu. Kabla hujaenda sijui kwa Ruhul Maani, sijui kwa nani, Mwenyezi Mungu anasema nini? Katoa tafsiri nini ya neno tawafi? Mungu anasema Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha. Mwenyezi Mungu huzifanya nafsi ziwe tawafi wakati wa mauti yake. Wallati lam tamut fi manamiha, na zile ambazo bado hazijafa katika usingizi wake. Hizi ndio maana mbili za tawafi ambazo zieleza Mwenyezi Mungu. Mbele anasemaje? Fayumsiku allati qada alaiha almaut, basi huzishikilia zile ambazo amezikadiria kwa mauti. Wayursilu al-ukhra ila ajalin musamma, na uziache hizo zingine mpaka wakati mwingine. Wote tunaona mtu anapolala asubuhi roho yake inarudishwa, ameamka, lakini zile ambazo amezikadiria mauti anasema hizo uzishikilia moja kwa moja. Sasa nafsi ya Isa bin Maryam iko katika tawafi kulingana na tafsiri ya Mwenyezi Mungu, sio Ruhul Maani au nani Abdalla Swale. Tafsiri ya Mwenyezi Mungu, tawafi na maana mbili tu, kifo au usingizi. Kifo Mwenyezi Mungu zishikilia zile roho moja kwa moja. Usingizi uziachia, asubuhi mtu anaamka, mchana amelala, baada ya saa 2 ameamka. Sasa nafsi ya Isa kulingana na ile aya ya falamma tawaffaitani, jibu analolitoa Isa siku ya Kiyama ni kwamba mpaka siku ya Kiyama bado nafsi yake itakuwa imeshikiliwa na Mwenyezi Mungu, maana hatuamka kuja kutizama nini kilichotokea kwa wafuasi wake huko. Sasa yule mtu ambaye nafsi yake imeshikiliwa mpaka siku ya Kiyama, ndio Mwenyezi Mungu anatuambia fayumsiku lati qada alaiha almaut, zile ambazo amezikadiria kuwa mauti hizo anazishikilia. Kwa hiyo nafsi ya Isa maadamu itashikiliwa mpaka siku ya Kiyama, wewe ukisema kwamba atarudi hajafa, sasa tunawasaidia Wakristo unafuta nini katika Uislamu? Tuachie dini yetu Waislamu. Mwenyezi Mungu anasema wama Muhammad illa rasul kad khalat min qablihi rusul, mitume wote kabla ya Muhammad akiwemo Isa aliyekuwa kabla ya Muhammad wamekwisha kufa. Wewe unasema hajafa, alafu unasimama mbele ya watu unasema unatoa mafundisho ya Kiislamu. Mungu anasema mitume wote kabla ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam wamekwisha fariki. Wewe unasema hapana, Isa hajafa. Wewe unawasaidia Wakristo tu. Mapadri wanafurahi sana na wewe unapokuja hapa unasema kwamba Isa hajafa, wao wanafurahi kabisa, wanasema haleluya, huyu kabisa ndio anafaa kuwa mwana wa Yesu. Sasa unautetea Uislamu wewe au unawatetea hawa Wakristo? Sisi tunasema Isa bin Maryam alikuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu, alikuwa binadamu, amekwisha fariki. Jana nilikutolea aya nyingine nikakwambia Makureishi walimuomba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam muujiza huo unaosema wewe ulitokea kwa Isa kwamba kupaa mbinguni. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu, subhana rabbi hal kuntu illa basharan rasula. Mimi mwambie hao, mimi Mwenyezi Mungu ni mtakatifu, mimi siye isipokuwa ni mwanadamu tu, hata kama ni mtume. Sasa kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliye mbora viumbe wote, Mwenyezi Mungu anampa jibu hili kwamba wewe ni mwanadamu tu, hata ile muujiza huwezi wewe kwenda kuchukua kule nani kitabu mpaa mbinguni na kiuli chake. Sasa unapokiri kwamba Isa bin Maryam yeye yuko hai mbinguni kwa miaka 2000 sasa, basi wewe unawasaidia mapadri na mapadri anasema haleluya kwamba umesema sasa. Kwa hiyo hata ukifanya mhadhara ukasema unawakashifu sijui unawaponda Wakristo, wewe unawasaidia Wakristo, lakini unawadanganya Waislamu wasiojua ambao wanafuatilia ushabiki. Wewe unakuona labda unautetea Uislamu, lakini wewe wautetea Ukristo. Unapokiri kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefariki, unapoambiwa Isa amefariki unakuja juu, tazameni hawa Waislamu gani wanasema Isa amefariki. Wakati unapoambiwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefariki, wewe huoni ajabu? Uislamu gani unahubiri? Uislamu ni ule ambao unafundishwa na Qur'an tukufu. Kama Qur'ani tukufu inasema mitume wote wamefariki kabla ya Muhammad, akiwemo Isa bin Maryam. Wewe ukisema Isa hajafa, wewe unapingana na Qur'ani tukufu. Kwa hiyo ndugu yangu, kunitolea tafsiri sijui ya nani huyu mtu wa Bayan Ruhul Maani akasema kabatali birafi ila samai, hiyo ni rai yake ya mtu wa Ruhul Maani. Na huyu Abdalla Swale alishatoa fatwa katika gazeti lake la Sauti ya Haki akapindua yote hayo. Ndio maana siku hizi tafsiri yake wameondoa hizi sherehe, kwa sababu Sheikh Abdalla Swale alishatoa fatwa akasema Isa bin Maryam alifariki kama manabii wengine. Baadaye alipofariki akasema kwamba jamani, hii tafsiri inabidi tuiondoe, kwa sababu mwenyewe katika gazeti lake la Sauti ya Haki alishatoa fatwa kwamba Isa bin Maryam amefariki. Leo unakuta kwamba kuna tafsiri, sherehe hizo wameziondoa. Hizi tafsiri mpya za Abdalla Swale Farsi wameondoa sherehe, wamebakisha tu tafsiri na nani hivi.
Sherehe zile wameziondoa, wameziona hazina maana, kwa sababu tayari alishatoa fatwa kinyume na sherehe hizi ambazo ndugu zetu leo wanazitumia kama hoja kwa kuwasadikishia ukweli. Wameshindwa kutoa ndani ya Qur'ani tukufu. Wapi Mwenyezi Mungu alisema kwamba amemnyanyua Isa mbinguni? Aya ameotoa ni ile wama kataluhu wama salabuhu, kwamba hawakumuua wala kumsulubu. Mwenyezi Mungu anakataa tukio moja lililotokea katika wakati wa wana wa Israeli ambao Wayahudi walijigamba kwamba wao wamemuua. Mungu ndio anakataa kwamba hawakumuua wala hawakumsulubu. Wao walitaka wamuue msalabani, wamteremshe daraja. Mwenyezi Mungu anasema hawataweza kufanya hivyo. Inni mutawafika warafiuka ilai, mimi ndio nitakayekufisha kifo cha kawaida, halafu ndio nitakunyanyua kwangu. Kwa hiyo hakufa pale msalabani, na wala hakuna mtu anayekuambia amefia msalabani. Ni kwamba pale msalabani alinusurika, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituambia kwamba Isa bin Maryam aliishi miaka 120. Sasa wewe ndugu zangu, kama unakaa hapa unahubiri unasema kwamba Isa bin Maryam yuko hai mbinguni, aya unaotumia ni ile wama kataluwa masalabu. Hata Mtume Muhammad hakuuawa wala hakusulubiwa. Je, utasema yeye hajafa? Musa hakuuawa wala hakusulubiwa. Je, utasema hajafa? Hii aya inakataa kwamba Isa hakuuawa wala hakusulubiwa, haisemi kwamba hajafa. Aya ile inasema kwamba mitume wote kabla ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam wamekwisha kufa, wamepita kwa aina mbili tu, matu au kutilu. Sasa wewe ndugu yangu ukaja hapa na ukasema kwamba hajafa na kufa, ni kupotosha wakati.
Sallallahu ala Muhammad. Ndugu yangu, dakika zako 10 zimeisha. Kwa hiyo sasa dakika 10 za upande wa pili, tetea jibu hoja. Na natoa tahadhari kwa waliohudhuria, kama swala la kudai andiko au kudai haya, basi yule anayekuja naye ndio atakuwa na jukumu la kumdai au la kuomba uthibitisho. Kwa hiyo vile vile tubakie kwa wasikilizaji na kufuatilia kwa makini kuweza kujua nini kinazungumzwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu, kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu na vile vile kumtakia ziada ya rehma na amani Mtume Muhammad. Kilichopo hapa mbele yetu, bado tuna kiu kubwa leo ya kuona zinatoka aya kwamba Isa amekufa, ndio tunachohitaji. Lakini porojo nyingine za aina yoyote, mimi nashangaa kwanza, kuna kitu kinakwepwa. Imani ya Ahmadiyya, Isa alivyotoka zake msalabani, kaenda siji Kashmir, kaoa, kazaa, kafa. Maneno yao kwa nini yatamkwe hapa tuyasikie? Mnaogopa nini? Si atamkwe ya maneno tusikie, afu tudai aya. Sasa tunakwepana kwepana, lengo ni nini? Huyu bwana anasema nimemfanya Farsi kuwa msaada wangu. Mimi sijamfanya Farsi kuwa msaada wangu. Mwiba unapoingilia siku zote unatolewa hapo hapo. Huyu ndugu yako ndio alikuja hapa akamtamba sana na Farsi hii. Haukusikia wewe? Uliweka wapi masikio? Ndugu yako ndo amekuja anatamba na Farsi, mwanazuoni kuliko wote Afrika Mashariki, ulikuwa wapi? Kwa sababu mwiba umeingilia kwa Farsi, na mimi nimeutolea wapi? Kwa Farsi pale pale. Sasa uwe makini kidogo katika nidhamu za mijadala, kwamba kuna watu wanajua mjadala maana yake nini. Mimi nimemsikia anasema eti sisi tunawasaidia Wakristo kusema Isa akufa. Kwani Wakristo wanasema Yesu akufa? Wakristo wote wanakuambia Yesu kafa na kufa kwake ndio ukombozi kwao. Hujawasikia wewe? Wanakwambia Yesu kafa na kufa kwake ndio ukombozi kwao, yaani dhambi zao Wakristo wote zimechukuliwa kwa kufa Yesu. Sasa wewe unasema Yesu kafa, Wakristo wasema Yesu kafa, aliyekuwa pamoja na Wakristo nani? Waislamu, tatizo kubwa ni shule. Tatizo ni nini? Shule. Mtu kama una elimu huwezi kurubuniwa kuingia katika Ahmadiyya. Sasa cha msingi ni kitu kimoja, amesema Farsi alitoa fatwa Isa kafa. Mimi nafikiri labda amesahau kitu kimoja, mimi nitakukumbusha. Aliyetoa fatwa Isa kafa kwa shinikizo na baada ya kukamatwa na nyinyi wa Ahmadiyya, alikuwa mwanachuoni mmoja kutoka katika Sharifu Lazar Misri pale. Huyu mwanachuoni baada ya kutoa hiyo fatwa, ukitaka jina lake nitakutajia muda mchache ujao, lakini magazeti yote ya Kiislamu Misri, kwa sababu imeona huo ni ukafiri, wakazuia mara moja habari hiyo kutangazwa, ikiwamo gazeti la Al-Azhar, Mujallatul Azhar, Nurul Islami, Liwaul Islami, Hadiyun Nabawiya. Likaandika gazeti moja tu la udaku, yani kama Tanzania gazeti la Kiu, Ijumaa au Sani, ndio likaandika habari za kufa kwa Isa kwa maelezo ya huyo bwana. Gazeti hilo linaitwa jina lake linaitwa Ar-Risalatu wa Riwaya, gazeti la udaku. Kwa mabwana watangaza kifo cha Yesu, shahidi wao ni gazeti la udaku la Misri, ndio iliyowaambia apate fursa ya kutangaza kifo cha Yesu. Farisi gani unayemzungumza wewe? Tafsiri unayozungumza ya Farisi iliyoondolewa sherehe ni tafsiri iliyochapwa India. Ni makadiani ndio wachapaji. Sasa nyinyi mtuingizie maneno, sisi tupokee tu hapa. Kama unakataa utakuja ukanusha hapa ukija tena. Kwa mimi naongea kibubusa na filmi bubusa. Usikatae sasa hivi, subiri ukija hapa utakataa. Ninachotaka kusema ni kitu gani? Labda niendeleze maneno yafuatayo. Huyu bwana amezungumza uongo kabla jua halijazama. Anasema eti tawafa kwa mujibu wa Qur'ani lina maana mbili tu, yani kufa na usingizi. Lakini labda ameshindwa kufahamu lugha kulihamisha ile tawafa. Mwenyezi Mungu anasema kullu nafsin dhaikatul maut wa innama tuwaffauna. Hii tawafa ya hapa imesimama kwa usingizi. Wa innama tuwaffauna, baada ya watu kuonja umauti watakapofufuliwa, tuwafauna ujurahum. Sasa huu ujira ndo wanaenda kupewa wakiwa wamelala, huu ujira wanaenda kupewa wakiwa wamekufa, kwa sababu tawafa imetafsiriwa kama maana ya malipo. Fa innama tuwafauna, tutawapa ujurahum, malipo yao. Kwa tawafa imetafsiriwa kwa maana ya kupewa, yani mtu kukamilishiwa kilichokuwa chake. Sasa huyu anasema eti katika Qur'ani nzima tawafa imetafsiri mara mbili tu, usingizi, kifo. Sasa kama tawafa ni usingizi, si tushakubali Isa alikuwa analala. Isa alikuwa analala. Kwa tawafa kwa maana usingizi inamhusu Isa, lakini kwa maana ya kifo si useme alienda Kashmir kafa tukusikie. Tatizo liko wapi? Alafu nataka kusema kitu kingine ni kwamba ndugu zetu hawa binafsi, labda tutoe faida. Tunasema hivi, mtu yoyote katika ulimwengu anaithubutu kusema hivi sasa kwamba Isa amekufa, huyo kwanza amejiondoa katika Uislamu, sababu ameipinga Qur'an live. Alafu anasimama katika 116 115 ya Suratul Maida, anaona ndio msingi, anatupa maelezo ya Isa siku ya Kiyama. Anatoa maelezo, sura 5 mnayoisimamia ni maelezo ya Isa siku ya Kiyama. Wa idh qala Allahu ya Isa ibn Maryam a anta qulta linnasi ittakhidhuni wa ummiya ilahaini min dunillah. Ni siku ya Kiyama atakaposema Mwenyezi Mungu kumwambia Isa, wewe uliwaambia watu nifanyeni mimi na mama yangu kuwa waungu. Siku ya Kiyama ndio Isa atajieleza, sikuwaambia, nilikuwa nao, nilipokuwa pamoja nao shahidi, na uliponikamilishia muda wangu. Yupo siku ya Kiyama. Yani hiyo itakavyokuwa wakati huo ni wakati wa mwisho kabisa. Anachukua maelezo ya siku ya Kiyama atakayosema Isa anakuja kueleza hapa. Sasa anasema ukamilisha muda wangu, alafu akasimama katika sura 33, wama Muhammad illa rasul kad khalat min qablihi rusul. Anatafsiri kwamba mitume wote walikufa. Kad khalat maana yake wamepita, na unaposikia wamepita sio lazima wafe. Akatengeneza kigezo, afa imata au kutila, anasema walikufa kwa kuuawa au walikufa. Afa imata hapa anayekusudiwa ni Muhammad. Wama Muhammad, hakuwa Muhammad ila rasul, isipokuwa ni mtume. Kad khalat, wamepita wengi, min qablihi rusul, kabla yake mitume. Afa imata, atakapokufa huyo Muhammad, au kutila, au akauawa huyo Muhammad, inqalabtum ala aqabikum, nyinyi maswahaba mtarudi nyuma kwa visigino vyenu. Kwani kusudiwa kufa hapo kuuawa ni Muhammad. Labda tukufundishe mpaka sababu kuteremka hii aya imeteremka gani? Sababu ya kuteremka aya ni katika Uhud, mtume alikuwa katika matatizo mazito. Sasa watu wakawa hawana pa kukamata, ndio Mungu anawaambia faimata au kutila inkalabtum ala aqabikum, hivi akifa au kuuawa mtarudi nyuma mkaacha Uislamu. Hii faimata au kutila inaizungumza ni Muhammad. Kwa unaposikia kad khalat, maana yake wamepita, min kablihi rusul, kabla yake mitume wengi. Kwa sababu ni Mswahili uliokuja sasa hivi, nikupe mfano wa Kiswahili. Tanzania kulikuwa kuna Mwalimu Julius Kambarage rais, Ali Hassan Mwinyi rais, Benjamin William rais, Jakaya Mrisho Kikwete rais. Sasa wanaposema Kikwete ni rais wa Tanzania, kabla yake walipita rais wengi, haina maana kwamba waliopita kabla yake wote wamekufa. Ukienda Msasani namkuta Mwinyi pale. Ndio maana mimi nikasema tatizo shule. Wewe ukisikia kabla yake wamepita wengi unakurupuka, wamepita maana yake washakufa. Nani kakwambia? Tunasema hivi, Isa hajafa na tunataka haya hapa, Yesu kafa. Tunataka hapa.
Tumetoa vipindi viwili, dakika 10 za awali kwa ndugu zetu wa Ahmadiyya walizitumia wakamaliza dakika zao, wakaja ndugu zetu wa Almali wakatetea hoja, zikatoka tena dakika 10, ndugu zetu wa Ahmadiyya wakaongeza uzito katika hoja zao, akaja ndugu zetu wa Almalidi naye akaja kuongeza uzito katika hoja zao, na tulitoa pande hizo mbili, yaani dakika 10 10. Sasa dakika zetu zimekwisha, bi maana kwamba dakika 40 zimeshakwenda. Kwa hiyo tunapoingia sasa hivi ni kipindi cha maswali na majibu, maswali na majibu mpaka mwanga unafungwa. Na katika maswali tunatumia dakika 5 kuuliza, lakini siamini kama dakika 5 zote zitaisha katika kuuliza hilo swali. Pia naamini tunampa muda wa ziada dakika 5. Tafadhali.
Asante sana ndugu yangu, nitamuuliza swali ambalo jana halikupatiwa majibu na leo ni ajabu kwamba ameendelea kuelezea yale yale ambayo ameshindwa kuwajibia swali lile jana. Jana tulimuuliza swali kwa sababu neno tawafaitani, neno tawafa, yeye anasema kwamba sio maana yake kifo tu, bali maana yake pia kutimizia, na akatoa aya tawaffauna ujurahum, kuwatimizia ujira wao. Halafu akalaumu akasema nimesema uongo kusema maana ya tawafi ni kifo na usingizi tu, lakini sio mimi niliyosema, ni Mwenyezi Mungu ndiyo ameotoa aya hii. Ili naliframe swali langu kwa sababu swali langu linakuja hapo. Ni Mwenyezi Mungu ndiyo ameotoa aya hii, Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha. Sasa Mwenyezi Mungu ndio anaeleza hizo kwamba Mwenyezi Mungu huzifanya nafsi, lakini pale iliyofanywa tawafu katika yale yaliyosoma si nafsi. Hapa tunaongelea habari ya nafsi ya Isa. Mungu anasema Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha, zile nafsi ambazo hazijafa, zile nafsi zinakuwa tawafu kwa mauti au kwa kifo. Sasa ustadhi wetu katuletea tawafauna ujurahum. Ujura sio nafsi. Ndio swali tuliomuuliza jana. Tupe aya moja tu ambapo Mwenyezi Mungu amekuwa fa'il, mtendaji, mafuul bihi, mtendewa, amekuwa ni dhi ruh, nafsi ni dhi ruh, ujura sio dhi ruh. Aya iliyotuletea ni habari ya ujura. Sisi tunaongelea hapa ni habari ya nafsi ya Isa, ndio mjadala wetu. Wewe unasema hajafa, Mungu anasema kwamba nafsi inafata tawafa katika mauti au kwenye usingizi, na kwenye usingizi ikiwa inaandamana na karina ya naum au laili. Sasa tupe mfano mmoja. Ujura hiyo sio nani, ujura maf'ul bihi sio dhi ruh. Tunataka mfano mmoja ambapo Mwenyezi Mungu ni fa'il, mtendaji, mtendewa ni dhi ruh kama vile Isa mwanadamu, na hakuna karina ya naum au lail, alafu ikaleta maana nyingine isiyokuwa ya kifo. Hili ni swali ambalo tulimuuliza jana na leo tunataka atupe mfano. Usituletee sijui tawafau na ujura. Ujura sio nafsi. Mwenyezi Mungu anasema Allahu yatawaffa al-anfusa hina mauti, ni nafsi. Tunachoongelea hapa ni habari ya nafsi ya Isa. Wewe usituletee habari ya ujura. Ujura sisi hatuongelea habari ya ujira. Sisi tunaongelea habari ya nafsi Isa. Wewe unatetea hajafa. Aya unaotoa kutetea hiyo ni Mwenyezi Mungu hapo hapo anaelezea kwamba amewatimizia ujira wao. Hatuongelea habari ya ujira, tunaongelea habari ya neno tawafa likiwa katika babu tafaul. Sio natuletea babu taf'il, hapana. Hili ndio swali. Tunaomba aya ututhibitishie. Kimesha tano bwana.
Sallallahu ala Muhammad. Haya, ndugu yetu anaomba uthibitisho kutoka katika Qur'an. Tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwenyekiti, inabidi uwe makini kidogo katika taratibu zako, na ungekuwa umeandaa semina kabla ya kuja hapo kwenye mjadala, watu wajue maana ya kuuliza nini Na kama ilikuwa dakika 10 10 hazitoshi, ungetangaza tena tumie dakika 20, 30, hiyo tungekuwa tayari. Lakini pamoja na yote tuna desturi ya uvumilivu. Ni kwamba ndugu yangu badala ya kuuliza amezungumza maneno marefu sana, lakini alichokataa mimi sijakielewa. Nimekwambia umewaongopea watu, narudia tena, wewe ni muongo. Umewaongopea watu kwamba tawafa ina maana mbili tu. Hatujataka bado hicho kinachofanywa hiyo tawafa ni kitu gani. Neno tawafa umesema lina maana mbili tu, ni usingizi na kufa. Neno lenyewe tawafa, Mwenyezi Mungu amesema wa innama tuwafauna. Sasa hii usingizi, hii kufa, tuwafauna, watapewa. Tumeona katika aya ya Qur'an tawafa imepata maana ya ziada tofauti na mbili ulizozungumza wewe. Sasa habari za nafsi huko twende baadaye, lakini kwanza nimekurekebisha. Ilibidi ukubali kwamba wewe ni mwalimu wangu, umenirekebisha vya kutosha kwamba tawafa ina maana zaidi ya mbili. Alafu mimi niangalie namna gani nyingine bora nitazitumia katika kukusaidia siku nyingine. Alafu Kaluta umetolewa Arusha. Ahmadiyya wote wanategemea utakuja hapa utatoa mafundisho. Nazungumza mafundisho ya watoto wa mwanzo kabisa katika elimu. Nimekuambia tawafa ina maana zaidi ya moja, yaani zaidi ya mbili ulizozungumza wewe, na nimekupa aya tawafa hiyo hiyo, na ukitaka nyingine tutakuongezea. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, katika maelezo chungu mzima, hata katika sura 76 tumekupa aya jana. Mwenyezi Mungu anasema yufuna bin nadhiri, yufuna bin nadhiri, wanatimiza nadhiri zao. Tawafa imekuja kwa maana ya kutimiza, wanatekeleza nadhiri zao, yufuna bin nadhiri. Sasa wewe sema wanalala kwa nadhiri zao au wanakufa kwa nadhiri zao. Tunataka utuelekeze kifo cha Yesu cha Isa kimetokana wapi, kwa taratibu zipi? Acha kutuzungusha zungusha, muda unakwenda. Hawa watoto wanataka kujua Isa kafa au hakufa, si ndivyo? Nyinyi mmekuja hapa mnataka kujua kitu gani? Sasa usije ukatupeleka, tushakwambia kwamba tawafa ina maana zaidi ya mbili na umeshindwa kutoka hapo kwa sababu ya udhaifu wa elimu uliokuwa nao. Sasa usije ukatuzungusha zungusha, tunataka utupeleke moja kwa moja. Mwenyekiti, mimi sitaki kutumia dakika zote. Swali la kwanza limekushajibiwa, nafikiri nafasi ya kuuliza swali ni ya kwetu. Naomba kabla sijashuka, kwa sababu kuna wenzangu pale, labda fursa hii niitumie mimi kama protocol inaruhusu hivyo kuuliza swali upande wa kule, labda tukiuliza sisi kwa sababu ya nafasi yetu itawasaidia kujua mada ni kitu gani, alafu nikiteremka niteremke moja kwa moja.
Sawa sawa, nadhani itakuwa wakati mwafaka, si vibaya ukiendelea, kwa maana kwamba kama atakuwa hajaridhika na majibu, basi atakapopanda atakuja kuserehesha au kuomba ushahidi zaidi. Kwa hiyo ni upande wa pili, ni zamu yenu sasa kuuliza swali katika upande unaofuata.
Anaomba nitumie nafasi ya upande wa pili ya kuuliza swali, na mwenyekiti anasema kama hajaridhika atakuja sasa. Siridhike na aya wakati zimetolewa aya. Kama hujaridhika usiridhike kwa mama ntilie, sio hapa. Hapa inabidi uridhike, ni aya zinatolewa. Kwa mama ntilie huko ndio unaweza kusema sijaridhika, kuongeze tena. Ninachosema ni hivi, nauliza swali kutoka katika upande wetu sisi sasa. Swali lipo hivi, tumesikia maelezo yao yote na lengo la mjadala, lakini tuna kiu ya kujua, tumetangaziwa kwamba Isa amekufa. Tunaomba kutoka kwenu ndugu zetu nyie, kwa sababu katika maombi yenu mmesema tusitoke ndani ya Qur'ani. Tunaomba kutoka kwenu, muwe makini kidogo. Tunaomba kutoka kwenu mtuambie huyo Isa amekufa akiwa na umri gani? Kwa sababu katika ile ya msalaba mmesema sio pale maisha yake yaliendelea. Akiwa na umri gani? Aya itoke katika Qur'ani. Amefia nchi gani? Kwa sababu Muhammad kafia Madina. Huyo Isa kafia nchi gani? Aya itoke katika Qur'ani, kwa sababu mmesema katika maombi yenu tusitoke katika Qur'ani, na sisi tunakwenda na ninyi hatua kwa hatua. Aya itoke katika Qur'ani. Amefia katika nchi gani? Amekufa akiwa na umri gani? Mimi nafikiri ni swali jepesi sana. Sisi tumeelewana vizuri? Ni swali jepesi sana. Naona hii itawasaidia kuwapeleka katika mada ya msingi. Amekufa akiwa na umri gani? Amefia katika nchi gani? Maelezo hayo yote yatoke ndani ya Qur'an. Waislamu, takbir. Takbir. Na wakati natoa fursa hiyo sasa, naomba nijipe fursa kama mwenyeji kwa ajili ya kufanya kazi moja tu Waislamu ndani ya dakika moja, kwamba tunawapa taarifa ndugu zetu kwamba huu mkutano tunaoendelea nao, hizi ni katika dakika zangu za kuuliza swali, sitoki nje ya dakika zangu, sasa dakika 5. Huu mkutano tunaoendelea nao, swali limekushaulizwa, lakini huu mkutano tunaoendelea nao sisi unaendeshwa na hawa Waislamu wanaojumuika hapa. Kwa sababu na nyinyi mmejitangaza Waislamu, basi sikilizeni hili tangazo, linaweza likawahusu kwa upande fulani.
Tunatakiwa hivi sasa tukusanye sadaka kwa dakika moja, yani kwa haraka sana, ili tusiharibu taratibu nzima za mkutano. Naomba mwenye mfuko ukamate mfuko asimame nao pale mbele. Naomba kila Muislamu mwenye nia nzuri na hili jambo tufanye hili jambo kwa haraka kwa ajili ya kuokoa muda, baadaye tusije tukaharibu utamu. Na kitu tukifanya kabisa, tukitulia kwa dakika moja, tukiingia katika mjadala itakuwa jambo linalopendeza zaidi. Au nyinyi Waislamu msemaje? Si ndio hivyo Waislamu? Tuseme insha Allah. Tuseme tena insha Allah. Naomba kila anayesema yeye ni Muislamu atoke huko alipo aje atoe sadaka yake. Una shilingi 1000, una shilingi 2000, una shilingi 5000, una shilingi 10,000 kwa ajili ya kuendelea kutulea katika mji wenu wa Morogoro, na tuendelee kutia adabu watu kama hawa. Kila anayejiona yeye ni Muislamu. Kuna watu wamekuja hapa wanajitangaza Waislamu, tutawaona. Kila anayejiona yeye ni Muislamu, simama pale mbele katikati pale. Simama nao pale mbele katikati. Wekeni sadaka humo ndani. Naomba Waislamu yaje maandamano, kila mmoja anayesema yeye ni Muislamu afike hapa. Kadiani asije hapa kwa sababu yeye sio Muislamu. Hizi ni dakika zangu 5, naweza kuuliza swali. Nasema kila anayesema Muislamu aende katika ule mfuko. Natoa kile ambacho unaona kitakuwa kina msaada, sio natafuta shilingi 20 au shilingi 5 iliyobakia katika sigara. Tunafanya mapema kwa ajili ya kuokoa taratibu fulani. Toa kile ambacho unaona kitakuwa kina msaada. Una shilingi 10,000 weka, badala ya kusema wewe shilingi 10,000 10,000, tunaokoa muda mabwana. Kila Muislamu ahakikishe anafika hapa. Nyinyi Waislamu ambao hamjaja mpaka sasa, mimi sikueleweni. Kazi ndiyo hii ya Mwenyezi Mungu na Mtume inafanyika. Ninyi mmesubiri huko, mnasubiri kitu gani? Hapana ndugu zanguni katika Uislamu, naomba fikeni kwanza mfanye hili jambo kwa ajili ya dini yenu. Sijakueleweni Waislamu mnaofanya subira, mnajizuia kwa lipi hasa? Naomba tufike kwanza tutoe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu inshallah. Tutoe sadaka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, yani kwa ajili ya kazi inayoendelea hapa. Tunaelewana vizuri? Naomba tufike kwanza pale. Na tumezungumza kwamba Waislamu ndio waende pale. Mmeona wale wasioenda sio Waislamu. Naomba tufike. Sheikh Bonge vipi? Bado kabisa Waislamu hamjatosheleza. Mwenyezi Mungu ndio shahidi yetu. Nani amekuja hapa kutoa sadaka? Anyoshe mkono juu. Mwenyezi Mungu anamshuhudia. Angalia kila sehemu katika watu 10 ananyosha mtu mmoja. Hapana Waislamu, naomba tufike sote kwa ujumla wetu. Dakika 5 zangu zile. Yani nauli utaratibu wa mkutano kila siku na desturi ya kukusanya sadaka. Kwa nidhamu kidogo ya wenyeji waheshimiwe vile vile, tuwe tuna adabu. Ukikaribishwa sehemu usiwe tena unataka kumola matonge makubwa makubwa. Ujue kuna wenyeji ndio wana taratibu zao. Tufike mabwana tuliokaa katika itribali sote tuje hapa.
Muhammad. Haya Waislamu, basi tufanye haraka haraka tumalize, tuweze kuingia katika majibu ya swali letu lililoulizwa au maswali yetu yaliyoulizwa. Tumebakiwa na dakika 2, kwa hiyo hizo dakika 2 malizia malizia ili ndugu yetu aweze kujibu swali maswali yaliyoulizwa. Tafadhali.
Aya, Bonge wewe njoo huko. Hesabuni hicho kilichokuwa kimetolewa na Waislamu, alafu tuwaambie Waislamu wenyewe waone kwamba uzito wa kazi na majukumu tuliyokuwa nayo, na hasa kupigizana makelele na watu kama hawa, alafu mtuambie, je, tumefanya jitihada? Sema waje, lakini kwa mtindo huo mpya, mikono juu. Takbir! Hebu shusheni mikono. Mimi Waislamu nyinyi hata sikueleweni, eleweni vizuri. Mtakuja? Watakuja wamesema. Kwinjiri. Kojoro katikisa kichwa anasema naipiga 9.
Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Waislamu na wala sio kwa Waislamu. Kesho tunafanya conclusion ya mjadala wetu toka jana mpaka leo. Kwa hiyo kesho ndio tunaamini tunasummarize mjadala wetu ambao tulikuwa tumefanya leo. Kwa hiyo tunakuombeni, sio kwamba ndio tumemaliza nao, isipokuwa kesho tutakuja kusummarize.
Naomba hivyo Waislamu, wakati mwenyekiti anaendelea, na kuombeni Waislamu wale ambao wametoa sadaka zao tunashukuru, na wale ambao walikuwa wana taarifa kama kuna michango hapa, kesho nakuombeni Waislamu mjiandae, kwa sababu kuishi na taratibu nyingine zote zinategemea ndio hiyo mifuko ya Waislamu.
Tutakuwepo.
Hapa tumechanga shilingi 29,000. Niambie nyumba tunayolala, taratibu nyingine za huduma yote, msafara hii ya mavyombo kusafirisha na kila kitu, bado Waislamu natakiwa tujitahidi sana kutoa huduma zetu katika haya majukumu tuliyokuwa nayo.
Na huyo anauliza moja, face to face, ana kwa ana. Kwa hiyo basi, na napenda kuchukua muda huu sasa, na watakaoanza kutoa mada watakuwa Almarif ndio Mada kutoa mada kwa dakika zao 20. Wakimaliza watakuja ndugu zetu wa Ahmadiyya na watatumia dakika zao 20. Alikuwa tayari Almaridi, tafadhali.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. Ndugu wote tuliohudhuria hapa, nadhani tunafahamu lengo la kuumbwa kwetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba kwa ajili ya kumwabudu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, faman ihtada fa innama yahtadi li nafsihi wa man dhalla fa innama yadhillu 'alayha wala taziru waziratun wizra ukhra wama kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema mwenye kuongoka au kuwataka uongofu basi hujiongoza au hujiomba uongofu yeye mwenyewe, na mwenye kupotea anapotea katika nafsi yake, na hakika hakuna atakayebeba mzigo wa mwenzake siku ya Kiyama. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamwadhibu mtu mpaka ahakikishe kwamba ujumbe umefika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutuumba akatuwekea miongozo na akatuma mitume. Lengo la mitume ni kutufanya sisi tufike katika kile alichokusudia. Baada ya mitume wakawepo wanavyuoni. Wanavyuoni ni warithi wa mitume, na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio mwisho wa mitume. Miongoni mwa wanavyuoni ambao tunawategemea, mmojawapo ni Ibn Kathir. Ibn Kathir ni mwanachuoni mkubwa na ametunga vitabu vingi. Kimoja kati ya vitabu hivyo ni kitabu Al-Bidaya wa Nihaya. Kile kinachoonekana pale ni kitabu kimoja, pamoja na kwamba kipo katika majala saba, viko saba, lakini ni kitabu kimoja. Ni katika mufassirin, ni katika wanavyuoni. Mimi nimesimama hapa na kitabu kinaitwa Qisas al-Anbiya, kisa visa vya mitume. Mtungaji ni mwanachuoni Ibn Kathir. Mitume wote kuanzia Nabii Allah Adam mpaka mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam wametajwa huko. Nitagusia kipande kinachozungumzia Nabii Allah Isa, na haya si maneno yangu, ni maneno ya mwanachuoni yaliyotoka katika kitabu ambacho kipo hapa. Kwa wanaotaka kuangalia kile ninachokisema kimo humu, na nimejaribu kupiga fotokopi kama peji mbili hivi kinachohusiana na hichi nitakachokizungumzia hapa.
Katika kitabu nilichokitaja ukurasa wa 421 anazungumzia aya zilizopo katika Surat Al-Imran na pia anagusia katika Surat An-Nisa pia. Surat Al-Imran aya 54 na 55, na pia anagusia katika Surat An-Nisa aya 155 mpaka 159. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa makaru wa makara Allahu wallahu khairul makirin idh qala Allahu ya Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya wa mutahhiruka min alladhina kafaru wa ja'ilu alladhina ittaba'uka fawqa alladhina kafaru ila yawmil qiyamah thumma ilayya marji'ukum fahkum bainakum fima kuntum fihi takhtalifun. Pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fabima naqdihim mithaqahum wa kufruhum biayati llah wa qatlihim al-anbiya'a bighairi haqqin wa qawlihim qulubuna ghulf bal taba'a Allahu 'alayha bikufrihim fala yu'minuna illa qalila wa bikufrihim wa qawlihim 'ala Maryama buhtanan 'azima wa qawlihim inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryama rasulullah wama qataluhu wama salabuhu walakin shubbiha lahum wa innal ladhina ikhtalafu fihi lafi shakkin minhu ma lahum bihi min ilmin illa ittiba'a adh-dhann wama qataluhu yaqina bal rafa'ahu Allahu ilayhi wa kana Allahu 'azizan hakima wa inna min ahli al-kitab illa la yu'minanna bihi qabla mauti wa yawma al-qiyamati yakunu alayhim shahida. Hizi aya huyu mfasir Ibn Kathir anasema nini? Imetajwa hapa kisa cha Nabii Allah Isa, na kama muda upo labda msomaji kule angezisoma kwa Kiswahili. Al-Imran 54 55, sura ya 3 aya ya 54 na 55.
Sura ya 3 aya 54 na 55. Baada audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na Mayahudi walifanya hila na Mwenyezi Mungu akazipindua hila zao, na Mwenyezi Mungu ndiye bora kuzipindua hila za watu wabaya. Kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi, hawatakuwa hao maadui, na nitakuleta kwangu na nitakutakasa na wale waliokufuru, hawataweza kukudhuru, na nitawaweka wale waliokufuata juu ya wale waliokufuru mpaka siku ya Kiyama. Kisha marejeo yenu yatakuwa kwangu, nikuhukumuni katika yale mliyokuwa mkihitilafiana.
Ya Surat Al-Imran 54 55. Naomba pia zisomwe katika sura ya 4 155 mpaka 159 Surat An-Nisa.
155 mpaka 159 Surati An-Nisa inasema, baada billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Basi tuliwaadhibu kwa sababu ya kuvunja kwao ahadi za